Na kwa namna ya kawaida, logically, kwa sababu tunahusika na mambo ya ujenzi hapa na ujenzi upo unaendelea, kwa namna ya kawaida ilitakiwa kufundisha mafundisho ya utoaji mfululizo. Hello? Which is good. Glory to God. Lakini wale ambao mmekuja hapa, mmekuwepo tangu tunaanza ujenzi, mtakumbuka vizuri, si mara nyingi tumefundisha hivyo. Na hiyo sio kujitetea kwamba mafundisho ya utoaji hatufundishi. We teach. Amen. Na tunaelewa umuhimu wake. Na tutatoa, na niliwaahidi kwamba tutatoa. Ahadi hiyo nimeitekeleza ibada ya kwanza, na ibada hii ya pili nitaitekeleza. Mbona muitikie amina? Hata msipoitikia nitatekeleza tu. Kwa sababu niliahidi, na ni mbaya sana kuahidi alafu usitekeleze. Niliwaahidi kabisa kwa moyo mweupe ya kwamba wapendwa, ninawaahidi tutachangia ujenzi. Sasa kama niliahidi alafu nisitekeleze, nitakuwa mchungaji wa namna gani? Okay, kwa hiyo wakati mwingine unakuwa tempted kwamba muda wote nifundishe habari za kutoa ili kwamba watu waweze kutoa tuweze kuendelea na ujenzi. Lakini mafundisho mengi ambayo tumeyafanya sio ya utoaji, ni ya kumjua Mungu, ya kuongezeka, na yale ya kwanza kwanza yalikuwa kwa ajili ya kuharibu kazi zote za shetani eneo la Image na Dodoma kwa ujumla, na kuvunja madhabahu mbalimbali ambazo zimewekwa, zimekuwepo za kishetani. Lakini pia kuna kipindi nilifundisha kwa muda kidogo mrefu kwa habari ya thought life, yale maisha ya mawazo kwamba kwenye nafsi ya mwanadamu iko namna gani. Lakini nikafundisha kwa habari ya mtu anapokuwa ameokoka kitu gani kinakuwa kimetokea. Nikagusia na mambo ya sin nature. Sin nature, ile asili ya dhambi, na nikawa nimefafanua. Leo natoka pale tulipo sasa kwenda mahali pengine. Inaweza isiguse moja kwa moja kwenye lile tatizo ambalo unasema ni tatizo, lakini kwa kulijua hili, kwa kuyajua haya, hata lile tatizo lako litaondoka. Amen. Kwa sababu inahusiana tu. Ni sawa tu na vile kusema 2 jumlisha 2 ni sawa na 4, au 2 jumlisha 2 ni sawa na 5 toa 1. Sasa 5 toa 1 na 2 jumlisha 2 zina saundi tofauti, lakini jibu lake ni moja, kwamba 2 jumlisha 2 ni 4, 5 toa 1 ni ngapi? Ni 4. That's what we are doing here. Amen. Ndicho tunafanya. Mwanadamu yuko kwenye maeneo makuu mangapi? Matatu. Moja, niko na watu. Moja, anzia ya kwanza yenyewe. Moja, roho. Pili, nafsi, mwili. Amen. Kwa kuna nafsi, mwili, kuna roho, nafsi na mwili. Hebu sema roho, nafsi na mwili. Mwanadamu yeyote ukimuona is made up of three parts: roho, nafsi na mwili. Sasa naomba nisikilize vizuri. Tulipokuwa Kisasa nilifundisha kidogo nikawaambia, unakuta kwa nini mtu anakuambia wakati mwingine anasema kama Mungu ananipenda, kama Mungu ananipenda labda atanifanyia tu hiki, kama ananipenda. Mungu kama ananipenda nitakuwa 1 2 3. Mungu na baraka za Mungu tofauti. Amen. Upendo wa Mungu is unconditional, baraka za Mungu ni conditional. Baraka za Mungu zina masharti, upendo wa Mungu hauna masharti. Sasa usichanganye mambo. Ndio maana unaweza kumkuta mtu yuko kiroho sana tu na ni mwombaji, yuko kiroho, lakini kwenye maeneo mengine amepwaya. Maeneo ya mambo ya kawaida akapwaya. Kuna vitu vingine vinahitajika. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa huyu mwanadamu ambaye ana roho, awe ni roho, mimi ni roho, halafu nina nafsi, ninaishi ndani ya nyumba inaitwa mwili. Amen. Kwa hiyo wewe tunayekuona hatukuoni wewe, tunaona mwili wako, tunaona nywele zako, tunaona kichwa chako, lakini wewe ni yule wa ndani ambaye ni roho unseen, na yule ndiye anayeokoka. Mwili hauokoki. Ulitaka nisiseme kwenye speaker? Maana wengine anasema mwili unaokoka. Is unbiblical. Tafuta kwenye Biblia, hakuna sehemu Biblia inasema mwili unaokoka. Nilijua tu mtakaa kimya kwa sababu nimewashtua.
Niliposema mwili hauokoki, sina maana kwamba tuenende kwenye mambo ya mwili. Maana yangu ni hii. Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni nini? Sio mwili. Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa mara ya pili, kwa hiyo anazaa roho zetu. Ndio maana anasema katika Yohana sura ya 3 mstari wa 6, kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. So your spirit, roho yako ambayo ndio mwanadamu mwenyewe, is reborn, inazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Therefore, tunaposema mtu ameokoka, kilichozaliwa mara ya pili pale ni roho yake ambaye ndiye mwanadamu mwenyewe. Tuko pamoja? Great. Mwili hauokoki. Mwili unatakiwa kuwa subdued, unatakiwa kutishwa na roho, kuendeshwa. Mwili unatakiwa usikilize roho yako ambayo imeokoka. Nafsi inahusiana na mambo ya ufahamu na uelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafsi haihuishwi tu hivi hivi, inahuishwa kwa ufahamu wa neno la Mungu, kwa ufahamu ambao unauweka ndani yako. Nafsi ni kama vile mwamuzi, maana mwili na roho huwa vinashindana. Hata kama umeokoka, mwili na roho vinashindana, alafu nafsi ndiyo inayoamua. Nafsi yako ikiwa strong, ikiwa imejaa neno, ikiwa na uelewa mzuri, roho itashinda. Vinginevyo kama haina uelewa mzuri, utashangaa. Ndio maana unaweza kukuta hapa hawapo, lakini kuna mwingine anaweza katenda dhambi huko ananena kwa lugha. Punga namna hii. Hello. Mwingine anaweza kaenda kuiba, naomba Mungu nisaidie nisiibe katika jina la Yesu, nakemea kuiba, yuko anaendelea kwenda kuiba. Sijasema hapa, huku Dodoma hawapo, hapa kanisani hawapo, wapo kwenye makanisa mengine. Praise God. Okay. Kwa kuna uelewa wake, ngoja tuiache kwa sababu nishaifundisha huko nyuma, tutairudia tena. Kwa sababu what you keep hearing you will eventually believe. Kila ambacho unaendelea kusikiliza mara kwa mara utakiamini. Ndio maana watu wanachanganya sana, wanaweza kukwambia yule, mnasema ameokoka, hajaokoka kabisa. No, ameokoka, lakini kuna tofauti, kuna shida. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu hawako.